Elimu bora ndio msingi wa maendeleo kwa taifa lolote lile. Elimu iliyo bora ni haki ya kila mtoto. Pamoja na umuhimu wake kwa watoto wote wa Kitanzania, elimu kwa mtoto wa kike kwa muda mrefu imekumbwa na changamoto nyingi. Changamoto zinazofifisha ndoto hii. Licha ya kuandikishwa kwa wingi katika shule za msingi, ni watoto wa kike wachache wanaohitimu masomo yao kikamilifu.
Kwa sisi watoto wa kike tukishakuwa wakubwa tukafikia umri wa kuvunja ungo, kuna matatizo ambayo unakuta yanatukabili kila mwezi. Inakuwa ni vigumu sana kuja shule, inabidi tu ubaki nyumbani mpaka siku itakapoisha ndio uje shule.
Mtoto wa kike anapokuwa kwenye siku zake hawezi kuja shule. Kwa sababu gani? Mila na desturi inaangalia hedhi kama najis, hedhi laana, hedhi ni mkosi. Kwa maana hiyo kuna miiko mingi inaambatana na swala zima la hedhi. Kwa hiyo lililopo, mama, bibi wanamwambia nini? Kaa ndani.
Nikikosa taulo za kike siwezi kuja shule. Muda mwingine nyumbani maisha magumu, hali ya kiuchumi nyumbani sio nzuri kidogo. Kwa hiyo sina ile hela ya kuweza kutosha kununua nini zile taulo za kike.
Watoto wengi unakuta hawaji shule, maana mahali pa kubadilisha au pa kujisitiri panakuwa hakuna.
Ili kuunga mkono mipango mbalimbali ya kitaifa na kimataifa ya kuhakikisha mtoto wa kike anapata fursa ya kupata elimu, Haki Elimu inatekeleza mkakati wa kuhakikisha watoto wa kike wanabaki shule na wanavuka darasa moja kwenda lingine hadi watakapohitimu elimu ya msingi. Kwa lugha ya Kiingereza, The Girls Retention and Transition Initiative, GRTI.
Soma usirubunike, mwanangu usipotoke, soma na kutegemea, soma mtoto wa kike.
GRTI inatekelezwa katika shule 44 za msingi na sekondari katika wilaya za Mkuranga, Kilwa, Masasi, Tunduru, Sumbawanga, Arusha, Babati, Serengeti, Bariadi, Geita na Ukerewe. Mkakati huu unawaleta wadau pamoja ili kumsaidia mtoto wa kike kufikia malengo yake ya kupata elimu bora.
Mradi huu wa GRTI unahusu kumlenga zaidi mtoto wa kike, kumwendeleza kielimu ili asome zile siku za masomo zote kwa mwaka bila kuacha, kwa kumwenzi katika ile hali yake ya maumbile aliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu ambao ni ya hedhi, kumuhifadhi apate vifaa maalum vya kujihifadhi, asiache kusoma hata siku moja.
Mkakati huu unaenda sambamba na utoaji wa elimu kwa wanafunzi kupitia klabu za jinsia na ulinzi wa mtoto. Klabu hizi zimeweza kuunda jukwaa la kujenga maarifa kwa vijana juu ya masuala ya afya ya uzazi na hedhi salama, ikiwa ni pamoja na ukatili dhidi ya watoto, ili kuhakikisha wasichana wanajua jinsi ya kujilinda.
Wakati wote ambapo upo shuleni, mwanafunzi wa kike unatakiwa kufanya nini?
Kusoma.
Lakini je, tumesema kusoma ni kusoma tu?
Ndani ya klabu
Tumetengeneza mfumo shindani ambao unawafanya watoto wenyewe kwanza waweze kufuatilia mahudhurio ya wenzao.
Mwanzoni mama huwa alikuwa ananikataza kuja shuleni. Alikuwa ananiambia niende nikalime, nikauze sokoni. Nikaja nikamweleza kiongozi wa Champion, akaenda akamweleza mamangu, nikawa nahudhuria shule hadi sasa.
Nilipokuwa kidato cha kwanza nilikuwa nafaulu vizuri, lakini baada ya muda mfupi nikaanza kushuka katika somo la physics. Hapo ndo nilipokata tamaa. Baada ya kujiunga na Champion Club wameniwezesha kutokukata tamaa. Ishanipigisha hatua kwamba malengo yangu ya kuwa daktari nishayaona kwamba nayafikia mbeleni baadaye.
Haki elimu ongeleni, macho mmetufumbua, mmetutoa gizani. Haki elimu.
Hapo awali tulikuwa kwanza ni binti tu kufanya vizuri ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hizi tuna mfano halisi ambao pengine ni form 4. Kuna binti amepiga, amekuwa wa kwanza, amechukua yani kihesabu, amepiga hii hesabu mkoa mzima wa Geita. Kwa hiyo pia ni moja kujivunia, ametoka shuleni kwetu ambapo kuna club champion line moja wana champion. Kwa hiyo ni moja kujivunia kwamba imeweza kusaidia pia.
Sisi tuko mapacha, mwenzangu wa kiume. Tukifika inabidi kwanza mimi nifanye kazi zote zile, afu yule mvulana anaenda tu kutembea na subiri kuja kula.
Champion.
Usawa katika haki.
Kwa hiyo nilivyopata ile elimu nikamwambia sio vizuri kwa tunafanya hivi. Kwa siku hizi tunafanya kazi yote, tunawekeana zamu ya kupika.
Sasa hivi kazi zinazomsaidia kama kwa mfano kuchota maji, kufagia ndani na baadhi ya kazi zingine.
Imenisaidia niwe na muda mwingi wa kujisomea, yanaweza kufanya kazi mimi nikaendelea kusoma.
Hii ni bustani ya mboga mboga ya klabu ya Champion na tuliona tuianzishe kwa sababu ya kupata fedha, maana kuna wanafunzi wengine shuleni hawana uwezo. Siku wakitokea hivyo tuwasaidie hata kununua madaftari au kalamu.
Niliamka asubuhi nikamwomba mama hela ya kalamu. Mama akasema hana, na kweli mama alikuwa hana hela. Nikaja huku shuleni nikamuona kiongozi wa klabu ya Champion, nikanunuliwa kalamu.
Sisi kama Champions Kambarage tumeamua kupanda miti kwa sababu miti ilikuwa ni changamoto, kwa sababu kuna miti tuliipanda kule nyuma lakini ilikuwa haitoshelezi. Kuna maeneo mengine yalikuwa hayana miti kama haya hapa. Ndio tukaamua tupande ili pia shule yetu iweze kuonekana nzuri na yenye kuvutia.
Mtoto wangu mimi amekuwa na ule uthubutu, ile hali ya kujiamini na kusema kila ambacho anakiamini au kila ambacho anakihitaji kwa wazazi bila kuwa na uoga wowote.
Nikwambia nakupenda.
Unanipenda?
Ndiyo mrembo.
Nikuulize swali.
Niulize.
Je, nikikosa labda vitu vya shule kama kalamu na madaftari utakuwa unanipa?
Yaani vitu vidogo sana hivyo. Unajua mimi ni doni. Yaani mimi nitakuhudumia kwa kila kitu.
Mimi sasa hivi na ujasiri, sio siri. Zamani boy akinitongoza naangalia chini, wananifuata kuniambia kabisa, dada, si tumekupenda wala nini, anakueleza alionayo. Lakini mimi lazima nimkazie jicho. Yeye ndo anaanza. Bibi, mbona wewe uogopi? Namwambia hivi, mimi ni champion.
Tuimarishe vilabu vyetu, tuimarishe vilabu vyetu kwenye shule zote za mradi.
Vilabu vya Champion vilivyoko kwenye mashule yetu tunavitambua na tunatambua umuhimu wake. Ni vya msaada, ni skills ambazo zitatoka kwa wale wa vijana kwenda kwa vijana wenzao, na tuko tayari kupokea changamoto yoyote ambayo itakuwa inawafesi wale vijana na ikakosa majibu ngazi ya shule. Tuko tayari kuipokea na kuipatia ufumbuzi.
Kupitia mkakati huu, wanafunzi vinara, yani champions, wanajamii, walimu na marafiki wa elimu walipata mafunzo ya namna ya kutengeneza taulo za kike, yani reusable sanitary pads, maarufu kama sodo, ambazo hutengenezwa kwa kutumia malighafi zinazoweza kupatikana kiurahisi katika maeneo yanayowazunguka.
Leo tunatengeneza zile sodo zetu, yani taulo za kike. Ndani humu kuna taulo ambayo taulo hii inaongeza yani uzito kuzuia uchafu usipite hadi kwenye nguo za ndani. Baada ya hatua hii tunakwenda kwenye hatua nyingine ya kwenda kuongeza urembo katika taulo zetu.
Walikuja wakatusaidia tukaweza kutengeneza taulo za kike. Hata sasa naweza kutengeneza mimi mwenyewe taulo za kike na nikajistiri na nikaja shule nikaendelea na masomo kama kawaida.
Mtoto wangu mimi amejifunza kutengeneza sodo na mimi mwenyewe nimeshuhudia, nimeona, na ni kitu ambacho baada ya kutumika inafuliwa, inapasiwa, inaendelea kutumika.
Imeokoa gharama kwa sababu ile nunua tupa nunua tupa, lakini nunua tengeneza, fua, paki vizuri, fua, anika ikauke.
Mimi ilikopo nahitaji tu hela ya kwenda kununua begi. Sasa nikawaza, nikaona kumbe na ujuzi ambao nilifundishwa nikiwa Champion Club. Kwa hiyo nikaona nitumie ujuzi kutengeneza sodo ili niweze kupata begi la shule.
Baada ya kwenda kuvimalizia sodo zetu kwa kuongeza urembo, vitakuwa na mwonekano kama huu hapa. Unaweza ukazifua ukaanika vizuri kwenye jua kali ili kuua bakteria. Na baada ya hapo unaweza ukatumia sodo zetu hizi kwa muda wa miezi kama 3 na kuendelea.
Baada ya wanafunzi kufundishwa namna gani ya kutengeneza sodo, mahudhurio yameongezeka shuleni, kwamba mtoto hana wasiwasi tena.
Ili kuhamasisha uwazi na kutambua changamoto za kijinsia na kiukatili shuleni, masanduku ya maoni yalianzishwa, ikiwa ni pamoja na kuweka vibao vyenye jumbe mbalimbali za kimkakati na kushawishi uwepo wa sera katika ngazi ya shule yenye kulenga kuondoa kabisa ukatili shuleni.
Ukweli, kabla ya klabu hii kuanzia shuleni kwetu, tulikuwa tunakaa na changamoto zetu kwa sababu tulikuwa tuna sehemu ya kuzisemea.
Kwa hiyo kutoka kuanzishwa kwa Champion ndo tukapata sehemu ya kuwa tunapeleka changamoto zetu.
Mfano labda kuna uonevu labda umetokea hapa shule, unahitaji kuongea, lakini unajua ukiongea direct unaweza labda ikakufunga wewe kama wewe, inabidi hata uandike ukaweka, unaweza kupata faida wewe kama wewe ulikuwa unahitaji.
Sanduku lile limetusaidia kuweza kujua changamoto nyingi sana za wanafunzi, hususan changamoto ya ujenzi wa chumba cha kujistiri watoto. Hilo nadhani kuna wengine kwa walimu ilikuwa ni msamiati, hawalijui kama lile ni jambo la msingi.
Tuliweka hayo mabango ili na wengine wanaopita njiani na wanaokuja hapa shuleni ili wapate kuyasoma, na pia wakihitaji msaada wa kuelimisha tunaweza kuwaelimisha.
Haki Elimu kwa kushirikiana na jamii katika shule zote zinazotekeleza mkakati huu wa GRTI wamefanikiwa kuanzisha ujenzi wa vyoo na miundombinu pamoja na vifaa vinavyorahisisha upatikanaji wa maji shuleni, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa vyumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike.
Hiki ni choo maalum kwa ajili ya watoto wa kike, na kwamba mpaka sasa hivi kama mnavyoona tumetumia shilingi milioni 1,376,000 kwa ajili ya kutoa zile 10% ambazo tumeambiwa na Haki Elimu. Hii ni chumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike kwa ajili ya kubadilishia ile sodo, na hapa tutaweka kabati moja nzuri sana yenye ngazi ngazi, na mfumo wa maji safi pia iko vizuri. Kuna vyumba kama vitatu hivi kwa ajili ya watoto wa kike kujisaidia, lakini pia kuna chumba pia kwa ajili ya walemavu. Tunategemea kuweka tiles kuanzia mwanzo mpaka mwisho na vyumba vyote pia. Tuna kaya 830 ndani ya kijiji hiki. Kwa hiyo tumeona ili kufanikisha uwekaji wa tiles mahali hapa na kwa ajili ya tenki la maji, tumeona kwamba tuchange shilingi 2,000 kwa ajili ya kufanya kazi hii na ukamilishaji wa kazi hii mpaka mwisho. Mpaka sasa tuna shilingi 200,000 mkononi.
Kweli tumefurahi na tumehamasika vizuri sana, kwa sababu bila Haki Elimu nadhani hii ilikuwa ni changamoto ambayo tusingepata wazo la kuitatua, kupata choo cha watoto wa kike, na ndio maana tunajitolea kuchangia ili tuweze kukimaliza kwa haraka.
Kutokana na mradi wa Haki Elimu, sasa tunaona tuna chumba ambacho ni special room, chumba cha kujihifadhia msichana akiwa kwenye siku zake. Kulikuwa kuna changamoto nyingi sana za utoro ambapo ilipelekea wasichana wengi mahudhurio yao kushuka mno. Lakini sasa hivi tunashukuru tuna hapa mradi, mtu akichafukia mfano darasani anakuja anaingia, anafua, anavaa na anaendelea kujiamini kama msichana.
Yaani kusinge kuwepo na maji hata sidhani kama kungekuwepo kuna kalika. Kwa sababu gani? Sisi watoto wa kike tukishaingia kwenye siku zetu, kitu kikubwa kinachotakiwa ni maji, usafi. Ukiingia huku utakuta maji, utajisafisha vizuri, utakaa na amani.
Imagine mwanafunzi wa kike kila mwezi alikuwa anapoteza wiki nzima haji shuleni. Kwa hivyo ni kipindi kirefu sana cha masomo kwa mtoto kutokuwa shuleni. Lakini sasa hivi sasa hakuna siku inayopotezwa. Kwa hivyo siku zote mtoto wa kike anasoma sawa na mvulana.
Ninachojivunia mimi kuwa champion, kwanza nimekuwa jasiri, pia nimeweza kuepuka vishawishi na pia ninaweza kuwa mjasiriamali. Mbali na kutengeneza sodo, kuna kufuga kuku, kupika vitafunwa, kwa hiyo ninaweza nikajiendeleza mwenyewe hata kimasomo.
Haki Elimu wamenifanya mimi nikawa na mimi rafiki wa elimu. Kwa hiyo naweza nikafikiria na kusikiliza watoto wa kike changamoto zao na kuziibua.
Sasa hivi tunapata mtoto wa kike anashika namba 1, anashika namba 2, top 10 anaingia, wanapigana na wanaume, wanashindana.
Kama mtoto wa kike anaweza kufika pahala akahudhuria sawa na mtoto wa kiume, ni maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo tutawatumia wale walimu ambao wameacquire zile skills ili ku-inseminate hii knowledge kwenye shule zingine na vilabu hivi viwe endelevu.